Azam FC katika vitanda vyao hawataweza kulisahau jina la Francy Kazadi Kasengu, raia wa Kongo, kwa kile alichokifanya siku ya jana pale visiwani Zanzibar kwa kuwatandika jumla ya goli 4 katika mchezo uliomalizika kwa jumla ya goli 4-1 katika michuano ya miaka ya kuwania kombe la miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya mchezo ule kumalizika, Francy Kazadi aliweza kuzungumza na vyombo vya habari, kwanza kueleza hatma yake ndani ya Singida Big Stars kwa kile kinachodaiwa kwamba alikuwa akiviziwa na vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania ikiwemo Simba na Yanga. Nikinukuu maneno yake anasema, nashukuru viongozi, technical bench na wachezaji wenzangu wote. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tumepata leo. Hatukupata muda wa kupumzika, lakini all in all tunashukuru kwa matokeo tuliyoyapata, na leo tunaamini tutaendelea kufanya vizuri. Ndivyo alivyoweza kusema mshambuliaji huyo ambaye anakitumikia klabu ya Singida Big Stars. Ikukumbukwe kwamba mchezaji huyo amewahi kucheza katika klabu ya AC Vita akiwa na kina Juma Shabani, Tuisila Kisinda, Nelson Okong na wachezaji wengine wengi. Mchezaji huyu alizaliwa mwaka 1992 mnamo Juli 20 katika mji wa Kinshasa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwa na urefu wa futi 5 na inchi 9. Nikikutajia takwimu za haraka haraka kwa miaka michache ya nyuma, baadhi ya vilabu alivyovichezea kutoka mwaka 2013 hadi mwaka 2016 alicheza katika klabu ya AC Vita ya pale nchini Kongo. Mwaka 2016 mpaka 18 alicheza DC Motema Pembe ya pale pale nchini Kongo. 2018 mpaka 2019 alicheza AC Vita. 2019 alicheza ACC Mohamed. 2020 hadi 2021 alicheza Wydad Casablanca na pia aliweza kucheza katika klabu ya Al Masry. Na akiwa katika klabu ya Wydad Casablanca aliweza kufanikiwa kuingia nyavuni mara 9. Akiwa katika klabu ya AC Vita aliweza kuifungia jumla ya magoli 18. Akiwa katika klabu ya DC Mapembe aliweza kuifungia jumla ya magoli 22. Lakini baadaye mambo hayakumwendea vizuri na hatimaye sasa akaamua kurejea huku nchini Tanzania. Na siku ya jana ametuonyesha kitu cha tofauti kwa kufunga jumla ya magoli 4. Ukijumlisha na goli alilofunga dhidi ya Young Africans anakuwa na magoli 5 katika michuano hii ya Mapinduzi. Mchezaji huyo ambaye anakitumikia klabu ya Singida Big Stars chini ya mkufunzi Hans van der Pluijm ambaye amewahi kutumikia klabu ya Yanga hapo zamani, ameeleza kufurahishwa kwake na mchezaji huyo. Nikinukuu maneno yake anasema, kabla ya yote nafikiri kutoa pongezi kwa vijana wangu, pili wachezaji kwa kupambana na wapinzani wamefanya makosa na sasa tunaye mshambuliaji anafanya vizuri.